Hello, habari za muda huu. Karibu katika tutorial za kutengeneza website na mimi Mdaki Junior. Kitu cha kuzingatia unapokuwa unataka kutengeneza website, lazima uwe na software husika, kama vile browsers na text editor. Hiyo text editor inakusaidia kuweka kodi zako pale kwa ajili ya kuzidisplay kwenye browser. Kifupi, browser ina display vile ambavyo unaandika kwenye text editor. Text editor unaweza ukatumia Sublime Text 3, unaweza ukatumia Notepad++ kama hiyo. Pia unaweza ukatumia default browser na text editor ya Windows ambayo ni Notepad. Ila mimi napenda kutumia Sublime Text. Kwa hiyo katika tutorial zangu zote nitakazokuwa natoa nitakuwa natumia Sublime Text Editor. Lakini pia unatakiwa uwe na browser kwa ajili ya kudisplay kodi zako. Mimi natumia Chrome na nitakuwa natumia Chrome kwa ajili ya kutest hizo kodi zangu ambazo nitakuwa nazitoa. Kwa leo inatosha, na karibu katika tutorial inayofuata ambapo nitaelekeza jinsi ya kutengeneza simple website. Thank you so much and please usisahau kulike, kushare na marafiki, pia subscribe kwa channel yangu kwa video zote ambazo nitakuwa nazitoa kadri siku zinavyozidi kwenda. Asante sana na karibu tena siku nyingine. Bye.